وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون وبعد. Ndugu zangu Waislamu, mada ya leo ni mada mwendelezo ya mada niliyoitanguliza, niliyoifikishia, yani mwisho wa mada niliyoimalizia mimi. Nilizungumzia mada ya atawakul, yani kumtegemea Allah subhana wa ta'ala. Ndiyo mada ambayo nimeona ni kwa sababu sikuimaliza vizuri, angalau niimalizie biidhnillah, na ni mada ambayo huwezi kuimaliza, ni ndefu sana, lakini angalau vile vitu muhimu muhimu kwa idhini ya Allah naomba na leo pia aniwezeshe nimalize, tuseme inshallah.
Inshallah.
Lakini kabla sijagusa mada hiyo nikumbushe tu kwamba tuko katika masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku ambayo yanapatikana kila mwaka kwa Muislamu. Ni masiku ambayo ukiyatumia vizuri utapata faida kubwa. Ni masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza faida nyingi sana iliyomo katika masiku hayo. Moja ya faida ni kwamba ukifanya jema moja unapata malipo zaidi ya mtu aliyekwenda aljihadi fi sabilillah. Yaani mtu amekwenda jihadi fi sabilillah, amekatwa mapanga, amekatwa mikono, amekatwa nini huko, anarudi. Wewe uliyefanya jema moja katika masiku haya umemzidi yule mtu alikwenda hija. Kwa hiyo aliyekwenda jihadi fi sabilillah, yani alienda kuipigania dini. Kwa hiyo tunaona masiku haya umuhimu wake ni mkubwa. Kwa hiyo tuyatumie vizuri sana masiku haya, hasa kufanya mema, kukithisha kufanya mema, kutoa sadaka, kutembelea wagonjwa, kufanya ibada zile za sunna za usiku, ibada za faradhi ziende kwa wakati. Ukisali faradhi moja unapata faida kubwa sana katika masiku haya. Tuseme inshallah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika siku ya Arafa ni siku ambayo ni muhimu kabisa, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa, anasema afdalu du'a yawm Arafa, bora ya dua ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Ni dua utakayoiomba siku ya Arafa. Kuna yani dua yake inakubalika, ndio maana yake. Yani ubora wa dua ambayo Allah ameipenda zaidi ni dua inaombwa siku ya Arafa. Kwa hiyo utaona masiku yote haya yalivyo na faida. Ukifanya jambo jema moja ni zaidi ya mtu ambaye amekwenda jihadi fi sabilillah. Bado siku ya Arafa yenyewe hiyo ukaomba dua, Mtume sasa anasema bora ya dua ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Kwa hiyo tuitumie siku ya Arafa hiyo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kusudi atukidhie mambo yetu. Tuna shida nyingi, tuseme inshallah. Lakini wengi sana mnaomba dunia tu, mnaomba vitu vya dunia, Allah akupe mali, magari, majumba, manini. Wakati hivyo ni vitu vya muda tutaviacha. Mnasahau kuomba mambo ya akhera, ndio mambo muhimu. Wewe una miaka 50, sijui 40, sijui hata ukijenga majumba, siku za kuondoka zipo zinazidi kupungua. Mnaomba sana vitu vya dunia, wanangu wapate pesa nini, mimi mwenyewe niwe na mali nipate pesa. Hayo ndio inakusaidia nini? Unasahau kuomba safari iliyoko mbele yako ya kwenda kaburini na safari iliyoko mbele yako ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umuombe Allah akuepushe na moto, umuombe Allah akupe pepo. Ni mambo muhimu kabisa. Allah akusamee juu ya yale ushamkosea. Uombee watoto wako, Allah awaepushe katika tabia mbaya, na Allah awaepushe katika madhambi, Allah awape pepo pia, Allah awafishe vifo vizuri. Tutumie fursa ya siku ya Arafa kuomba vitu muhimu vya kesho akhera. Sio unaomba vitu vya dunia. Mara nyingi tuko hivyo, tunaomba mali apate pesa, watoto wake wawe na pesa, wakati hivyo ni vitu vya hapa duniani vya muda tu ambavyo tunaviacha. Kwa hiyo afdalu du'a yawm Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Kwa hiyo tuitumie Arafa ambayo sisi kwetu itakuwa ni siku ya Jumatano inshallah, tuseme inshallah. Kwa hiyo tuitumie siku hiyo kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na masiku haya ya Dhulhijja tuyatumie vizuri kabisa kabisa. Baada ya utangulizi huo, nirudi kwenye mada yangu halisi kwamba leo nisema nitazungumzia atawakul ambayo itakuwa ni namba 2. Sawa Islam.
Hii ni mada ambayo ni muhimu kabisa kabisa kwa Waislamu. Waislamu wengi tumefeli sana katika tawakkul. Nitanukuu kwa haraka haraka kulingana na muda, nitanukuu maneno ya shekhe huyu. Taendeleza maneno ya shekhe huyu, anasema almuslimu la yara tawakkul ala Allah ta'ala fi jami'i a'malihi wajiban khalqiyya, kwamba Muislamu haoni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtukufu, fi jamii amali, katika matendo yake yote kuwa wajibu khalqiyan, kwamba ni wajibu wa kitabia, sawa. Kwamba Muislamu haoni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika matendo yake yote kuwa ni wajibu wa kitabia, kuwa ni wajibu wa kitabia tu, bali yarahu faridhatan diniya, bali Muislamu anaona ni lazima kidini, sawa. Katika jambo la kumtawakali Allah, yani Muislamu anaona kwamba ni lazima kidini. Wa ya'duhu aqidatan islamia, na analihesabu jambo hilo kwamba ni itikadi ya Kiislamu, ni itikadi, yani kitu muhimu kabisa. Itikadi tulisema tafsiri yake kwamba ni imani ya moyoni, si ndio? Sasa anasema jambo la kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala analihesabu Muislamu kwamba ni itikadi ya Kiislamu. Anaendelea anasema wadhalika li amri Allah Ta'ala bihi fi qawlihi wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Na hivyo wadhalika li amri Allah Ta'ala, na hivyo hivyo kunatokana na Allah mwenyewe alivyoamurisha katika kauli yake, alivyoliamurisha jambo hilo katika kauli yake, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, na juu ya Allah ndio tutegemee ikiwa sisi ni waumini, sawa. Kwa hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tutegemee. Allah ndiye amesema, ni amri ya Allah. Allah ametuamrisha tumtegemee Allah kwa kila jambo. Hiyo ni aya ya Surat Al-Maida aya 23. Na katika wa kauli, na kauli yake tena nyingine, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin, na juu ya Allah ndio wategemee waumini. Surat Al-Imran aya ya 123. Ndugu zangu Waislamu, unaona kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuamrisha kumtegemea yeye, sawa. Kwenye namba moja ile tulizungumza na tukaweka na tukazungumza na sababu, sawa. Lakini hapa tunaona kabisa Allah kumbe anatuamurisha katika kumtegemea, sawa. Katika sura Al-Anfal pia Allah amesema aya ya pili, innama a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama lilmu'minina alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun, kwamba hakika ya muumini ni yule ambaye anapotaja Allah wajilat qulubuhum, moyo wake unapata hofu, unapata woga. Wa idha tuliyat alayhim ayatu, anaposomea maneno ya Allah zadatuhum iman, imani yake inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wake anatawakal, anategemea. Kwa hiyo kumtegemea Allah ni amri ya Allah. Ili uwe una sifa ya uumini wa kweli, lazima kwenye tawakkul uwe imara, yani kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Lakini utaona wengi tumefeli, lakini aya nyingi sana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna ziko nyingi, sawa? Ziko nyingi kabisa. Ala katika aya nyingine anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, sawa? Tumtegemee Mungu ambaye yeye hafi. Tutegemee kwa Allah ambaye yeye hafi, la yamut, hafi kabisa. Lakini utaona leo Waislamu tunategemea watu, tunategemea matajiri. Au unayemtegemea unakuta na yeye shida alizonazo ni kubwa kuliko hata za kwako. Lakini tunaamini ndio wanamaliza shida zetu. Ninukuu hadithi katika namba moja, Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man nazalati faqati fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatuhu, atakayepata matatizo yoyote, madhara yoyote, shida yoyote, fa anzalaha bin nasi, hiyo shida akaianzia kwa watu, yani shida yake akaanza na watu, lam tusadda faqatuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema shida yake haitoisha, haitoisha.
Alafu anasema waman nazalat bi faqatu fa anzalaha billah fayushiku Allahu lahu birizqin ajilin au ajil. Mtume sasa anasema atakayekuwa na shida yoyote, tatizo lolote, akalianzisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani shida yake akaanza na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume salama, Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia shida yake vyovyote itakavyokuwa, iwe ni shida ya riziki, Allah atamfanyia wepesi vyovyote itakavyokuwa. Lakini tunaona leo wengi, wengi tumefeli, tunawategemea wanadamu, wanadamu ambao hata kumpata kwake tu ni shida. Wewe unasema rais atamaliza shida yangu au tajiri fulani atamaliza shida yangu, unakwenda kwake ili umpate paka kuna secretary, ukienda kwa wakubwa wale paka kuna bodyguard, mara una ukuja na appointment, utakiwa uache appointment na nini, mambo mengi. Lakini tunacho kumtegemea Allah ambaye mlango uko wazi muda wote na anawapenda wenye kumtegemea, kwenye inna Allah yuhibbu almutawakkilun. Yeye amesema hakika ya Allah anawapenda wale wenye kumtegemea, bimaana unamtegemea kwa kila jambo. Lakini leo tunawatafuta wale ambao wana shida hata kuzidi shida zetu. Utahangaika kila siku, utaomba. Ndio maana nitoa mfano, kuna watu kila siku ni omba omba, lakini kwa sababu shida zao wanaamini wanadamu ndio watawamalizia. Kumbe mtu huyu shida zake hizo za dhiki za njaa nyumbani, angeanza na Allah, Allah angemuonyesha njia ambayo ingemwezesha akawa anakula bila kuombaomba. Lakini wale ambao Mtume sallallahu sasa hawezi kusema uongo, ndiye amesema kwamba mtu ambaye atapata shida, shida yake akaianzisha kwa wanadamu, shida yake siku zote haitoisha. Bi maana huyu mtu atakuwa ni ombaomba kila siku. Nadhani mnaona wale ombaomba, wamekuwa ombaomba kweli, mtu anakuwa ombaomba kila siku, na ana mikono miwili, ana nguvu, ana kila, kila kazi anaweza kufanya, lakini amekuwa ombaomba kwa sababu shida yake kaitengeneza kwa watu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujaribu sana kumtegemea Allah. Lakini utaona wengi wengi sasa hivi mpaka hata familia, watoto wetu hawa, mtoto anaamini kabisa akipata ile degree ndio amepata maisha kabisa, na sisi tumekubali hivyo, na watoto wetu ndio imekuwa akida yao kwamba ukipata tu shahada, kile cheti cha degree, maisha umeulamba. Kumbe hamna. Wengi sana ambao wana degree wanaajiriwa na watu wasio na degree. Nasema uongo? Kwa hiyo tumeshaamini hivyo. Utaona mtoto akifeli form 4 anaona amefeli maisha, inna lillahi. Kumbe hapana, hapana kabisa. Sasa watu wametegemea sasa certificate zile kwamba mimi nimeshapata certificate hii, basi mimi maisha tayari nimesharamba maisha. Kumbe hapana. Lazima tumtawakali Allah, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Nitoa mfano siku moja pale kwenye mkutano pia kwamba mtu anaona kabisa akienda India ndiye atakuwa amepona kabisa. Lakini ukimwambia tuanze na Mungu, tumwombe Allah, ataona kama anachelewa. Utamwambia basi tumwombe Mungu, anasema ngoja tu tumwombe Mungu basi tu tunamuomba Mungu hivi, lakini nasubiria kwenda India. Yaani anaamini akienda India ndiye atapona, aamini kwamba kwa Allah anaweza akapona. Lakini nimetoa mfano mingi kwenye ile namba moja, jinsi Ayubu alivyomtawakali Allah na Allah alivyomwezesha kupona. Kwa hiyo kumbe Allah ndiye anatakiwa tukimbilie kwake, yeye yuko hai, afi. Sasa wewe unakimbilia kwa mtu ambaye ana shida za kwelikweli. Allah ambaye mwenyewe kishatoa ruksa kwamba watakaponiomba waja wangu mimi niko karibu nao, najibu maombi ya muombaji, yuko free. Hebu mniambie mwanadamu gani tajiri kabisa ambaye kila siku anatangaza watu waje waniombe? Yupo? Yupo mwalimu. Kuna tajiri ambaye yeye anatangaza waje waniombe, mimi na hela sana, watu waje waniombe hela zangu nagawa. Hata awe bilionea, trilionea, hakuna wa hivyo. Lakini Allah yeye anasema tukimbilie kwake, yeye yuko wazi, tumuombe. Tukimuomba yeye yuko karibu na muombaji. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwenye tawakuli tumefeli sana sana sana, tumefeli sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuacha fikra zile za wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu ndio kila saa wana hofu ya maisha ya dunia, muda wote ni hofu ya maisha ya dunia. Tumtawakali Allah, tumuombe Allah. Wewe ukipewa dawa za kunywa, usitegemee dawa hizo, usitegemee dawa zitakuponya, mtegemee Allah ndiye atakuponya. Mwambie kwanza Allah ndio unywe dawa. Vinginevyo sasa mkianza na kutegemea vitu, ndio Mtume sasa anasema lam tusadda faqatuhu, matatizo yenu hayatoisha. Ndio watu wanameza dawa waponi, wanameza dawa waponi. Allah kawaachia hizo dawa kwa sababu Allah ndio mwenye kuponya, ndio mwenye ponyo. Dawa zingekuwa zinaponya, Watu wasingekuwa wanakufa mahospitalini. Lakini mtu anakufa anaacha marundo ya dawa kwenye meza, lakini kwa sababu tawakuli imekosekana. Ukimwambia njoo tuombe Mungu, anaona kama basi bwana, ngoja tu tunaomba hivyo hivyo, lakini nasubiri kwenda India. Anaamini kabisa akienda India ndiye atapona. Inna lillahi. Kumbe kule eneo kuna madawa tu anaweza asipone. Kumbe angemtawakali Allah, pengine shida yake ingekuwa nyepesi sana. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme inshallah tumtawakali Allah kwa kila jambo. Nitaka leo nizungumze kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim kwa haraka haraka, kile kisa chake cha masanamu, si ndio? Sheikh Kudra alishatufundisha hapa kile kisa cha masanamu, namna gani aliyavunja masanamu baada ya kuwa wameondoka wale, wamekwenda zao kwenye masherehe yao, akaingia ndani akavunja yote, afu shoka akalibebesha lile likubwa lao. Sawa, wamekuja wao wanasema man faala hadha bi ahliyatina innahu lamina dhalimin, nani huyu kafanya hivi kwa waungu wetu, hakika huyu amedhulumu nafsi yake. Wakasema qalu, wakasema sami'na fatanu yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia mtu mmoja, kumesikia kuna kijana mmoja akiwataja vibaya hawa miungu wetu, nadhani huyu atakuwa ni Ibrahimu huyu. Wakaamurisha aitwe Ibrahim, wakaamurisha aitwe Ibrahim, akatafuta Ibrahim akaletwa. Ibrahim anawaambia muulizeni huyo mwenye shoka, mimi mtaniambia mimi. Walivyoona sasa mwenye shoka tuweze kumuuliza kwa sababu ni kitu akiongei. Na Ibrahimu anawaambia asaluhum, waulizeni basi hawa waliokufa. Wanasema sasa wewe Ibrahim, sasa uulizaje hao waliokufa hawa? Hivi unatufanya sisi hatuna akili. Ibrahim anawaambia sasa nyinyi sasa mna, kama ole wenu sasa nyinyi ambao mnategemea viumbe ambavyo haviwezi kudhuru wala haviwezi kuwasaidia chochote. Kama mnaamini hao wamekufa hawezi kuongea, hawezi kusema chochote, kwa nini mnawakubali ni waungu? Basi ikawa shida kubwa, tunaenda haraka haraka. Ibrahimu ikaonekana sasa huyu ametukosea sana, achome moto, si ndio? Wakakusanya moto, wakakusanya kuni. Wakakusanya kuni siku ulamaa wamesema siku 50, wengine wamesema siku 40, zilikusanywa kuni, wakachimba shimo. Yaani kuni zilikuwa nyingi kiasi kwamba hata ndege akipita juu anaungua, au ndege hawa wadogo wadogo wakipita wanaungua. Kuni zikachimbwa, kuni zenyewe zilichimbiwa shimo, zikaanza kupangwa kuanzia chini, zikapanda mpaka juu, kuni ambazo zilikusanywa ndani ya siku 50. Ni rundo la kuni. Sasa ikaonekana huyu jamaa wamtupe humo, wakaandaa kitu cha kumtupia, yani wasingeweza kumtupa kwa mikono yao, moto wenyewe unawaka, moto wenyewe hata wao wenyewe uliwababua kanzu zao, nguo zao ziliungua na baadhi ya sehemu zao za mili ziliungua. Wakamtupia mle ile bwana Ibrahim ndani ya siku tatu. Siku tatu moto unawaka. Siku tatu moto unawaka. Jibril anatumwa na Allah, alikwenda Jibril mwenyewe kwa Ibrahimu alayhi salatu wasalam, anamwambia Ibrahimu, nizimishe moto huu, rais wa malaika wote huyo, nizimishe moto huu mara moja, nilete mvua hapa, nizimishe moto huu. Anamwambia hapana, shida yangu siwezi kukupa wewe, wewe ni kiumbe kama mimi, shida yangu namwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim kuonyesha ile ithibati ya imani yake kwenye tawakkul, Allah anamwambia moto, ya naru kuni barda wa salama ala Ibrahim, e moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Allah angesema uwe baridi bila kuweka kwa Ibrahimu, ina maana moto ule mioto yote ingezimika, tusingekuwa tunapika leo. Allah angesema moto kuwa baridi tu akanyamaza, tusingepata moto leo. Lakini Allah anasema uwe baridi na amani kwa Ibrahimu. Moto ule ulizimika pale pale. Takbir. Lakini kwa sababu ya tawakkul ya Ibrahimu, alivyo namna gani alivyomtawakali Allah, sawa, Allah akauzimisha moto. Nadhani tulianza kwa Musa kule, namna gani alivyoonyesha tawakkul kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye namba moja kule, namna gani alionyesha tawakkul, sawa, kwa Ayubu na wengine. Sasa hapa Ibrahimu pia ameonyesha tawakkul, Allah anampa msaada.
Tena anakuja malaika lakini anakataa kwamba wewe mimi ni kiumbe kama mimi, sikwambii wewe. Sio imani ya mchezo hiyo. Anamtawakali Allah. Alipomtawakali Allah, Allah anamwambia moto, ya naru kuni barda wassalamu ala Ibrahim. Anamwambia Allah, hasibia Allah wa ni'mal wakil. Mungu ndio mtoshelezaji wangu, Allah ndiye anatosha kuwa wakili wangu. Sawa? Kuthibitisha maneno hayo, Allah akamwambia moto uwe baridi na amani kwake Ibrahim. Takbir. Kwa hiyo unaona kumbe ukimtawakali Allah kuna faida kubwa sana sana sana, na uwezi kufeli mambo yako. Allah anakuona tu mwanzoni mwa shida yako utamwambia nani? Ndio kipimo hicho. Mwanzoni tu mwa shida yako utamwambia nani? Hicho ndio kipimo cha muumini. Na Allah amesema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin, kwa Allah, juu ya Allah ndio wategemee waumini. Kwa hiyo Allah anakupima wewe, unasema muumini, Allah anakupima kwenye shida yako. Ukipata shida yako utaanza na nani? Wengi tunafeli sana. Unaanza kwa watu, unaanza kwa watu, kama ni michango utakusanya, isipopatikana basi nimekosa bana, basi tumwachie Allah. Allah anakuwa wa mwisho kabisa, unaanza na wanadamu. Na Mtume sallallahu alayhi anasema mwenye kupata dhiki aina yoyote akaanza na wanadamu, la mtusada faqatu, shida yake haitokamilika, haitokwisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuone Ibrahimu namna gani alipomaliza hiyo shida ambayo ilikuwa ni shida kubwa. Lakini ona la ajabu, tunajifunza nini? Ibrahimu yuko ndani ya moto, lakini mle ndani ya moto yuko anasali. Takbir. Anasali Ibrahimu. Lakini kabla ya kwenda huko, Allah anauamrisha moto uwe baridi na amani. Moto unazimika hapo hapo. Takbir. Moto hauna masikio, moto hauna akili, moto kila mmoja anaujua ulivyo, lakini Allah anauamrisha tu unafanya. Mimi na wewe maamurisho ya Allah tunatekeleza sisi ambao Allah ametupa masikio, ametupa akili, ametupa macho, tunatekeleza maamurisho ya Allah. Utaona ukiambiwa kusali sala tano, nitasali tu. Ukiambiwa kufunga, nitafunga tu mwakani, nitafunga. Yaani fanya toba, kuna siku nitatubu tu, lakini moto unapewa amri na Allah, unatekeleza muda huo huo. Takbir. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tujifunze kwamba kama moto unaamrishwa na moto hauna masikio, ulisikiaje? Jiulize, moto ulisikiaje? Lakini kwa uwezo wa Allah moto ulielewa, ukasikia na ukazimika muda huo huo. Leo sisi Allah anatuamrisha mambo mengi hatuwezi kutekeleza. Inna lillahi. Ingine tunajifunza nini? Ibrahimu yuko ndani ya moto siku tatu zile, yuko jamaa anasali. Yaani moto haumgusi. Alitoka kama alivyoingia. Takbir. Siku tatu anasali, yuko katika dhiki. Leo sisi kuja msikitini tu kusali mtihani. Msikitini ambako unaingia bila gharama yoyote. Lakini leo kwenye mambo ya hovyo tu ya kidunia, mambo ambayo mnaingia kwa gharama, kwa kulipia, mnaona mnajaa sana tena kwa wakati. Leo msikitini watu hawawezi kuja kusali. Inna lillahi. Msikiti ambao ukiingia ulipishwi hata shilingi 100. Yaani unaingia free of charge, bure kabisa. Watu hawaingii kumwabudu Allah. Ibrahimu yuko kwenye dhiki ya kuungua katika moto, Ibrahimu anasali, moto unazimika, jamaa yuko Allahu Akbar, anarukuu na kusujudu. Leo sisi free kabisa, tuna shida ya aina yoyote kabisa, tunavuta pumzi ya Allah bure, lakini bado kumwabudu Allah hatuwezi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunajifunza kupitia Ibrahimu hayo kwamba wewe vipi ambaye uko huru kabisa, hauna matatizo yoyote, unashindwaje kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unashindaje kufanya ibada? Unashindwa nini? Wewe ambaye huwezi kusikiliza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moto umeweza kutii maamrisho ya Allah mara moja ukazimika. Wewe ambaye unaamrishwa kutekeleza ibada bado huwezi kutekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kwa ufupi sana tutosheke na hayo. Tujitahidi sana kumtawakali Allah, tuseme inshallah. Jilazimishe sana, sawa? Ukipewa dawa, ukipewa sijui nini kwa daktari, vidonge nini, hebu anza mwambie Allah, sawa? Kwanza kabla hujaenda kwa daktari, hebu jaribuni sana kuzoea kumuomba Allah. Shida yako kama ni ya maradhi, anza mwenyewe kumuomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla hujaenda kwa daktari. Wallahi lazima utakuwa umefanya jambo kubwa, na Allah na ndicho kipimo, anatupima sana sisi waumini kwamba ametuamurisha tumtegemee yeye, alafu anakuona unapopata shida unafuata, unaanza na wanadamu, anakuachia wanadamu. Ndio maana maradhi hayaishi, lakini maradhi tulionayo ya kawaida sana.
Wenye maradhi yale ya kudumu kabisa, yale kwamba ni ya kidaktari, ni wachache. Wengi maradhi tulionayo yanakwisha tu kama tukimtawakali Allah. Wengi tunawategemea, ukiwa unafanyiwa rukia utamtegemea yule msoma rukia, yani huyu, alafu usipopona alafu namdharau huyu hawezi, inna lillahi. Ha, wewe ukifika nakwambia mtake Mungu msamaha, afu tumuombe Mungu. Umefeli kutibiwa kupona, afu namdharau yule msomaji. Hivi msomaji ndiye alisema atakuponya? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuwe makini sana, tumtawakali Allah. Tukimtawakali Allah kila kitu kitakuwa chepesi. Wallahi lazima utakunywa hata maji tu kwa nia, maji yale hata hujayasomea chochote, unaamini maji ni ya Allah, mwambie Allah kupitia maji hayo akuondoshe hicho kinachokusumbua. Utashangaa kitaondoka biidhnillah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni sisi wenyewe na si kweli kwamba kwa sababu unaona kina Ayubu ile anaambia urukudhu birijlika, ni kwa sababu yeye mwenyewe hakuyumba wakati shetani anamsumbua, hakuyumba kabisa, alisimama imara na Allah akaona huyu tawakuli yake hii. Hapo hapo akamwambia piga miguu yako, akapiga miguu na akapata maji, anamwambia haya maji utakuwa unakunywa, unywe na kuoga, na akafanya hivyo na akawa amepona. Kwa ni vitu ambavyo tujifunze sana kupitia hayo ambayo yaliwakuta manabii na wakamtawakali Allah, na Allah akawa ameweza kumaliza shida zao. Tuseme inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabad dini wa adhabal qabri wa adhabal faqr warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.